Ibadallah, wa min alawaiq allati saddat ar-rijal au saddat الشباب عن الزواج غلاء المهور. Ibadallah, katika vizuizi vilivyowafanya vijana leo hawaoi na wameshindwa kuingia kwenye ibada hii na wameshindwa kujihifadhi ni ghalaul muhur, mahari kuwekwa juu, vijana wakakaziwa. Mtu akamtajia kijana mahari ambao yeye mwenyewe lau atatajiwa hawezi kuipata, lakini wakawafanyia vijana dhiki, halali ikawa mzito kuendewa, haramu ikawa rahisi kuipata. Ibadallah, rawa at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Umar radiyallahu ta'ala anhu annahu qala: ala la tughalu sadaqata an-nisa, ala la tughalu sadaqata an-nisa, fa innaha law kana makrumatan fi ad-dunya أو تقوى عند الله لكان أولاكم بها نبي الله صلى الله عليه وسلم. وما علمت رسول الله صلى الله عليه وسلم نكح شيئا من نسائه أو أنكح شيئا من بناته على أكثر من 12 أوقية. عباد الله، عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أسمه: ألا لا تغالوا في المهور، musifanye ghali mahari, musipandishe mahari, fa innaha law kana makrumatan fi dunya, law ingekuwa mahari ya juu ndio ukarimu na utukufu hapa duniani, au taqwa inda Allah, ama kuwa na mahari mingi mwanamke ndio kuwa na ucha Mungu zaidi ama ni bora mbele ya Allah, lakana aulakum biha nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, basi wa kwanza ambao alikuwa angefaa watoto wake wawe na mahari ya juu basi ingekuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama alimtu rasulallah, na sijawahi kumjuapo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nakaha shay'an min nisa'i, aliwaoa mmoja katika yoyote katika wake zake, au ankaha shay'an min banati, ama aliozesha yoyote katika banati wake, ala akthara min 12 uqiya, zaidi ya uqiya 12. Uqiya moja ni dirhamu 40. 12 uqiya hizo ni dirhamu 480. Watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa man huwa bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam, waolewa kwa mahari ya chini kwa dirhamu 480. Lau ingekuwa basi kuna banat wafaa wapandishiwe mahari na wawe na mahari ya juu, basi wangekuwa banati hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li'annahu ashraful khalq wa khairul khalq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala: ومن دعته نفسه على أن يزيد صدقة ابنته على صدقة بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواتي هن خير خلق الله في كل فضيلة فهو جاهل أحمق. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه أسمع، yoyote nafsi yake itakayomtuma kwamba ataka apandishe mahari binti yake aolewe kwa mahari ya juu zaidi ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watoto wale banati wale wa Mtume ndio watoto bora. Mtu atakayedhania kwamba mahari ya mwanawe, mahari ya binti yake yafaa iwe juu hata kuliko banati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sheikhul Islam asema fahuwa jahilun ahmaq, huu ni mjinga kisha zuka wa mwisho. Ibadallah, wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha su'ilat عن صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: كان صداقه لأزواجه صلى الله عليه وسلم 12 أوقية ونشا. قالت: أتدري ما النش؟ قال: قلت: لا أدري. قال: نصف أوقية، فتلك 500 درهم. رواه الإمام مسلم. Aisha radhiallahu ta'ala anha aliulizwa mahari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wake zake ilikuwa ni ngapi? Akasema 12 uqiyatan wa nasha, ni uqiya 12 na nash. Nash yani ni nisfu uqiya, na uqiya moja tumesema ni dirhamu 40. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni dirhamu 500 peke yake katika mahari ya wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ilikuwa ni pesa chache ama ni kima kichache wakati ule. Ibadallah, mtu kuwa na baraka na binti kuwa na baraka na pale maisha yakawa na utulivu ni pale watakapokuwa na huruma na vijana, na akawa mahari yake itakuwa sahali. Haumuuzi binti yako amuozesha. Ibadallah, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يمن المرأة تيسير خطبتها وتيسير صداقها. رواه الإمام أحمد في مسنده. يمن المرأة، mwanamke mwenye baraka, na baraka ya mwanamke ni pale atakapokuwa posa yake ni sahali na mahari yake ni sahali. Hii ndio baraka ya binti. Ibadallah, wazee ama walio na banati wamelifanya hili jambo limekuwa zito, kama ambao wao hawakupitia, kama ambaye wao hawajui yale wanaoyapitia vijana katika dhiki. Mtu leo amekuja ni kijana, wamridhia dini yake na tabia yake, muozeshe. Wangapi leo hakuna, wallahi 90 katika 100 atakayekuja kijana kutaka binti akamuuliza dini yake na akhlaqi yake. Swali la kwanza ni kazi yake na kipato chake. Hivi ndivyo mujtama umekuwa. Wangapi leo wauliza dini kwanza? Mtu akiwa hana dini yuambiwa Allah atamuongoza, lakini ikiwa hana kipato kikubwa haambiwi Allah atampa. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Wazesheni vijana, wallahi innahum yu'anuna min almashakil walmasaib ma la ya'lamu haqiqataha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wapata tabu na fahisha imeenea kwa ajili ya watu kufanya halali imekuwa mzito na haram ikawa sahali. Leo hizo kapata mzee mtu wa Kiislamu amuona binti yake ana kijana yufuatana naye, lakini hilo halimtii wasiwasi, bali akaona ndiyo maendeleo. Lakini kijana yule akija akimposa vile atakapomwekea uzito, yani manake halali ni ngumu, haramu endelea kufanya. Hivi ndivyo mlivyotaka mujtama wa vijana wetu wawe. Hii dini inusuriwe kwa njia gani? Ibadallah, jambo la nikah watu wafaa waliangalie. Madamu kijana atakuwa na dini na akhlaq, waozesheni, mupunguze maasiya, mupunguze fahisha, na vijana wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wataka kuoa, ikiwa una nia ya kuoa kwa ajili ya Allah kuhifadhi na uchafu, basi Allah atakuhifadhi. Lakini ikiwa tu wataka kuoa uambiwe umeoa, ama tu uharibu banati za watu, basi fahamu akiba yako ni mbovu, na Allah atakusaidia kwenye hilo. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم، ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thalatha, watu wa aina tatu, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki Allah atawasaidia, Allah atawasaidia watu hawa. Watu gani? Almujahidu fi sabilillah, mujahid lakini kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmukatabu alladhi yuridu alada, na aliyoandikishana mkataba ambao ana nia ya kulipa na kulipa lile deni, kama ni deni ana nia ya kulipa, basi Allah atamsaidia. Mtu wa tatu, annakihu alladhi yuridu alafaf, yule anayetaka kuoa na yule anayeoa kwa ajili wataka kuhifadhika na maasiya. Lakini kama wataka kuoa na wewe lengo lako bado uendelee na maasiya, basi hakuna aun utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bal itakuwa ni wabal na utapata tabu, na Allah subhanahu wa ta'ala akakutia dhiki kwenye maisha yako. Ibadallah, vijana kuweni na nia ya kuoa. Maneno ya kusema tupo tu, mupo paka lini wakati mwafanya maasiya? Kila mtu yajua ni wangapi katika vijana leo watasema hawana marafiki wa kike. Wallahi billahi alaikum, wangapi katika vijana wa Kiislamu leo wamesalimika na mtihani huu? Wengi wameingia kwenye fahisha, wengi wafanya maasiya na bado hawana fikra za kuoa. Kwa nini umdanganye binti wa watu? Mwache. Na mzee wamuona binti yako yuko kwenye njia hiyo, kwa nini usimwozeshe umwache aendelee kufanya fahisha? Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wallahi mtaenda kuulizwa. Hii ni amana ya watoto mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi wa billahi wa tallah, mtaenda kuulizwa kwa hii amana lau hamutaitekeleza kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala.